Ilikuwa ni Jumamosi iliyogubikwa na kiza. Mwaka mmoja na miezi mitano imekatika. Katika bonde hili la Suguta, eneo la Baragoi, maafisa 42 wa usalama walikumbana na mauti katika hali ya kutatanisha. Ijumaa, takriban mwaka mmoja na miezi mitano baadaye, operesheni iliyojumuisha maafisa wa polisi na jeshi la Kenya, bunduki tatu aina ya G3 zilizokuwa za baadhi ya polisi waliouawa hatimaye zilipatikana. Polisi wakiapa kutokata tamaa hadi bunduki zinazomilikiwa na wahalifu zimesalimishwa.
Kwa wananchi wale wako katika hii kaunti, lazima warudishe zile bunduki zingine zimebaki, kwa sababu hizo bunduki ni za serikali na zitapotea. Hata ikichukua muda gani, hii bunduki lazima itarudishwa.
Kando na bunduki hizo tatu ambazo zilikuwa na jumla ya risasi 90, polisi waliweza kunasa bunduki tatu aina ya AK-47 na ile ambayo yaitwa Fabrique National ambazo zilikuwa na risasi 45 na 30 mtawalia.
Mahali hii bunduki zimepatikana, tumefaulu kushika watu, hiyo watu ya hiyo kijiji, mimi naamini ya kwamba zile bunduki ingine hazijapatikana siko katika hiyo kijiji. Machiefs washirikiana na hao watu watoe hizi bunduki kabla sisi hatujaenda kuchukua hizo bunduki.
Polisi hao waliwakamata wawili kati ya wachungaji 7 wa mifugo walioonekana kuwa wa umri wa kati ya miaka 16 na 21 waliokuwa na bunduki hizo baada ya kufyatuliana risasi eneo la Soito Kokoyo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa onyo kwa Wakenya wote wenye silaha haramu walipokuwa akihutubia makurutu waliofuzu katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Kiganjo.
Kwa wale ambao wanabeba silaha ambazo hazina kibali, illegal weapons, siku ya leo tunawapatia wiki 2 warudishe hizo silaha na watasamehewa.
Ingawaje shughuli ya kutoa silaha kwa wakazi wa maeneo ya kaskazini ya Kenya inakumbwa na changamoto si haba, serikali imeapa kufanikisha na liwe liwalo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Wikendi.